Unaambia kwamba beki wa kati wa Simba Sports Club, namzungumzia Mohamed Ouattara, atachomolewa katika dirisha dogo lijalo kutokana na kukosa namba mbele ya Mkenya Joash Onyango, Henock Inonga pamoja na Kennedy Juma. Beki huyo alisajiliwa Simba Sports Club akitokea Al Hilal ya kule Sudani akiwa chaguo la kocha Zaroni Maki ambaye kwa sasa basi anainoa Al Ittihad ya kule Misri, na alianza kuingia katika kikosi cha kwanza kabla ya ujio wa Juma Ramadhani Mgunda kuja kung'oa basi ili kuweza kupisha pacha ya Onyango pamoja na Inonga. Habari kutoka ndani ya Simba Sport Club zinasema beki huyo kutoka kule Burkina Faso ataachwa kwenye dirisha dogo kutokana na kutokuwa na kiwango cha kumpa namba kikosini, na hata mwenyewe ameshajua upepo ulivyo na sasa anajiandaa kufungashiwa virago ili basi kutimka Msimbazi. Taarifa hizo zinasema kuwa Simba inaachana na Ouattara kwa kukosa kwake nafasi kikosini, lakini ikiwa ni mipango ya mabosi wa Msimbazi kupata nafasi ya kuingiza majembe mapya kwenye dirisha dogo, ikilenga zaidi michuano ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Mmoja wa viongozi wa juu wa klabu hiyo alitaka jina lake liweze kuhifadhiwa au aliyekataa kutajwa kwa jina lake basi aliweza kuambia gazeti la Mwanaspoti kuwa klabu itaachana na Ouattara katika dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa Disemba na kufungwa katika Januari mwakani, ili basi kuweza kuruhusu kuingiza nyota wapya akiwemo wa kuziba nafasi ya Dejan Georgievich ambaye ni mzungu aliyeweka basi historia. Dejan KA Mlete Mzungu basi alijiondoa mwenyewe kikosini wakati Simba ikiwa kambini Zanzibar ikijiandaa na mechi mbili za kirafiki kujiandaa na mechi ya ligi kuu bara dhidi ya Dodoma na zile za ligi ya mabingwa Afrika. Usajili ni kama kamari, kuna baadhi ya wachezaji tuliwasajili lakini hawajalipa kivile, ikiwemo huyo Ouattara. Kwa sasa tunatazama namna ya kuvunja naye mkataba ili tupate nafasi ya kusajili wachezaji wengine, kilieleza chanzo hicho cha habari. Nikukumbushe tu kwamba bana dirisha linaenda kufunguliwa. Simba wana uhitaji wa striker, wanahitaji wa kiungo pale kati, msaidizi wa Konate, lakini pia kama ambavyo tunajua striker anahitajiwa sana ni Cesar Manzoki ambaye anakipiga kule Dalian nchini China, ambapo amebakiza muda mchache sana basi aweze kumaliza mkataba wake, and then inavyosemekana atatua Msimbazi, na dirisha dogo mwezi ujao basi litaamua nini ni nini ama nani ni nani. Endelea kutufuatilia, hii ni Dream Online TV, nitaendelea kukuletea undani zaidi wa taarifa hizi ambazo ni za usajili, nani anaachwa, nani anaingia. Hii ni Dream Online TV, Rehema Kavishe ndo langu jina.